Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Taarifa ambayo nakusogezea hapa kuhusiana na kudondoka kwa kiwango cha bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mfaume Mfaume, na watu wameweza kutoa maoni, wanasema kwamba kazi ya kumuinua Mfaume Mfaume kwa sasa ni heri akapewa Hassan Mwakinyo aweze kumsaidia atoke pale ambako amekwama. Tunakumbuka Mfaume Mfaume rekodi yake kwa sasa kule BoxRec haionyeshi kama ni bondia mwenye hadhi ya nyota ngapi, lakini pia haionyeshi yuko nafasi ya ngapi kidunia wala katika taifa la Tanzania. Manake hajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, na ndio maana BoxRec kule amezidi kumshusha, na kwa sasa kama amepotea hivi kwenye ramani ya mchezo wa masumbwi. Mfaume Mfaume ana takribani mwaka mmoja na miezi kadhaa kutokuonekana ulingoni, kitu ambacho kimempelekea aweze kushuka katika viwango vya dunia. Sasa anatakiwa ainuliwe, na watu hawaoni kama kuna dalili yote ya huyu champion kuweza kuinuka kwa sababu bado hajatangaza pambano lake lolote mpaka hivi sasa. Watu wameweza kukumbuka mchakato na msoto ambao alipitia Hassan Mwakinyo, tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akishuka pia viwango vya dunia, lakini pia alipoteza nyota zake mpaka kufikia nyota 1.5 na sasa yuko kwenye nyota 3.5 baada ya kucheza game 3 pekee. Kwa hiyo sasa kwa kitu ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo kimekuwa kama motivation kwa Mfaume Mfaume, na watu wanatamani kuona akikaa na Hassan Mwakinyo aweze kumpa mbinu ni jinsi gani anaweza akasogea na yeye akarudisha heshima aliyokuwa nayo tangu hapo awali. Mfaume Mfaume kwa sasa ana kibarua cha kuweza kutafuta mapambano ili aweze kurudi katika eneo lake, na tunafahamu kulikuwa kuna tetesi ya yeye kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Idi Pialali, lakini tumemshuhudia Idi Pialali akipata nafasi kucheza pale mkoani Mbeya kwenye main card ya Fadhili Majiha, kitu ambacho watu pia walitamani kumuona Mfaume Mfaume naye angepata nafasi kucheza kule. Kwa hiyo lawama zimekuwa mbili kwa mashabiki wakilaumu kwanza msimamo wa bondia Mfaume Mfaume, kwa nini amekubali kukaa nje ya ulingo mpaka kuendelea kupoteza heshima yake, kitu ambacho wengi wanaamini kwamba huenda asipate nafasi nzuri ya kuweza kupata mabondia bora ambao wanaweza kumpa nafasi ya kuweza kusogea kidunia. Mbili, wanailaumu management yake, kama yuko chini ya management inawaza nini kwa kukaa kwa muda mrefu bila kumpa nafasi ya kuweza kupanda ulingoni champion Mfaume Mfaume, kwa sababu wanashuhudia pia namna ambavyo viwango vyake vinazidi kuporomoka. Yes, bondia Hassan Mwakinyo amepitia kwenye muda mrefu pia bila kupata nafasi ya kupanda ulingoni, mpaka kuna baadhi ya mikanda aliweza kuvuliwa, tunakumbuka, na alikaa takriban mwaka mmoja na zaidi, kitu ambacho kilikuwa kimempelekea Hassan Mwakinyo kushuka viwango vya dunia mpaka watu wakaona kama si mtu ambaye anaweza akawa mshindani katika taifa la Tanzania. Lakini tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akapata nafasi pambano lake la kwanza Dodoma mwaka 2023, akacheza dhidi ya bondia Kuvesa Katembo akapata matokeo ya ushindi wa point. Baada ya hapo tukamshuhudia mwaka 2024 akipata nafasi ya kucheza mapambano mawili. Pambano la kwanza alicheza dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia kutoka nchini Ghana. Kwenye pambano lile Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya ushindi wa technical knockout, pambano ambalo lilipigwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, pambano ambalo liliandaliwa na Peak Time Media Promotion, ngumi za kulipwa chini ya Meja Seleman Semunyu. Hassan Mwakinyo akawa ametoa ubingwa wa WBO Africa. Baada ya hapo tukamshuhudia pia pambano lake la tatu baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Patrick Allotey, pambano ambalo limepigwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Patrick Allotey, na tukamshuhudia Hassan Mwakinyo pale Warehouse Masaki Dar es Salaam akipata nafasi ya kutetea taji lake la WBO Africa kwa uzuri ndani ya raundi ya pili akipata matokeo ya technical knockout. Kwa hiyo kwa mlolongo huo na mwenendo huo, watu wanatamani kuona Hassan Mwakinyo akimshauri Mfaume Mfaume, lakini pia wamemtaka Mfaume Mfaume akubali kushauriwa na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2022, ilikuwa mwezi wa 9 dhidi ya Liam Smith. Baada ya hapo hatukumuona tena Hassan Mwakinyo ulingoni mpaka mwaka 2023 baada ya kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Kuvesa Katembo, bondia kutoka DR Congo mwezi wa 4, kitu ambacho Kiliweza kuanza kuonyesha kufufua matumaini kwa Hassan Mwakinyo. Na sasa Hassan Mwakinyo nambari 1 katika taifa la Tanzania kwenye uzito wa kati, ni bondia ambaye anamiliki ubingwa wa WBO Africa, lakini pia anashika nafasi ya kwanza kwenye uzito wa kati Afrika, lakini pia yuko nafasi ya 12 kwenye mabondia wenye viwango bora kwenye mkanda wa WBO. Kwenye 15 bora kwa sasa yeye yuko nafasi ya 12. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana mafanikio, lakini pia ana mfano wa kukaa kwa muda mrefu bila kupanda ulingoni na kurudi ulingoni na kupata matokeo mazuri. Nikusoma baadhi ya ujumbe ambao tumeupokea. Alikuwepo Kelvin anasema, kaka, kwa upande wangu mimi naona kushuka kwa kiwango kwa Mfaume Mfaume ni heri akakubali kukaa chini na kukubali uwezo wa Hassan Mwakinyo, ampe mbinu ni jinsi gani anaweza karudi katika piki yake, kwa sababu uwezo anao, afya anayo, sijui kitu gani ambacho kinamfanya asipande ulingoni, lakini naamini mabondia hawa wakikaa wakishirikiana tutaweza kuwa na kitu kizuri sana katika taifa la Tanzania. Tukiacha umimi, ushabiki, Hassan Mwakinyo ni bora kwa sasa. Ni heri wakaangalia mifano yake, kwa sababu amecheza game chache na amekuwa na mafanikio makubwa sana kuliko mabondia wengine. Mfaume Mfaume kinachomponza ni kiburi. Kama angekuwa msikivu na kutokuwa na majungu yoyote, asingekuwa hapo alipo kwa sasa. Kilichomfanya awepo hapo ni kutokukubali kwamba Hassan Mwakinyo ni bora kuliko yeye. Lakini pia mimi namshauri tu Hassan Mwakinyo asichoke wala asiwachukie hawa ambao wanambeza, aendelee kuwasaidia kwa sababu tunaamini hata wao kufanya vizuri, nadhani wanapata ushindani mzuri kutoka kwake. Sadik Dos ameweza kutoa ujumbe namna hiyo kwenye taarifa hii ya Mfaume Mfaume kushuka viwango. Sawa, je, Hassan Mwakinyo unadhani ana nafasi ya kuweza kumuinua Mfaume Mfaume endapo Mfaume Mfaume atakubali ushauri wa Hassan Mwakinyo, au una kitu gani cha kumshauri Mfaume Mfaume ili aweze kurudi kwenye nafasi yake? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.